Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa majira haya ya usiku, ni matokeo mazuri kweli kweli wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, magoli yakifungwa na Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri, kipenzi cha mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wakiwa ni wengi kweli kweli, huku wakishangilia baada ya matokeo ya ushindi kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na mashabiki wa Simba wakiwa wanaimba nyimbo huku wakilitaja jina la Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri kutokana na ubora wake ambao aliyeuonesha siku hii ya leo. Pasi bora kabisa kutoka kwa Luis Jose Miquissone, na pengine huenda ikawa hii ni pasi yake ya pili katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Singida Fountain Gate kule Singida Liti Stadium mkoani Singida. Moses Phiri aliweza kuipokea pasi kutoka kwa Luis Jose Miquissone na Moses Phiri kuweza kuipatia goli la ushindi. Hii ni mara ya pili Moses Phiri anaipeperusha bendera vizuri kwenye kikosi hiko cha Simba. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na kama unavyomtazama hapo, huyu ni Moses Phiri akiwa anashangiliwa na mashabiki, huku wengine wakilitaja jina lake kwa upana zaidi, wengi wakisema Moses Phiri, Moses Phiri mkombozi, umeweza kuikomboa Simba siku hii ya leo. Mchezo wa Singida Fountain Gate kule mkoani Liti, mkoani Singida, Moses Phiri aliweza kushinda goli la ushindi na kuipatia goli la kuongoza na mpira wa dakika 90 kutamatika. Simba iliweza kupata ushindi wa mabao 2-1, na hii leo imejirudia vile vile kama alivyofanya kule mkoani Singida. Yule ambaye aliyeweza kutoa pasi kwenye mchezo wa Singida Fountain Gate, na leo tena ameweza kutoa pasi na kumpasia yule yule aliyeweza kumpasia mchezo wa Singida Fountain Gate, si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Na Simba leo imetoka kidedea huku wakifikisha alama 15 za mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukumbuke kwamba Simba wao wapo katika nafasi nzuri huku wakibakisha mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao uliweza kupa kiporo, kwani Simba walikuwa katika majukumu ya African Football League. Simba ana kiporo cha mchezo mmoja huku akiwasubiri Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma, na mchezo huo utaenda kupigwa pale pale katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Simba anaweza kweli kufua dafu katika viunga hivyo katika ardhi ya Kigoma. Tusubiri na tungoje kuona. Novemba 5 ndiyo ambayo inayongoja kwa hivi sasa, inayosubiriwa kwa 100%. Kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Gamondi naye pia alikuwa ni miongoni mwa watazamaji hii leo na kuja kutazama mbinu za wekundu wa Msimbazi, mbinu za kocha Robertinho Oliveira, nini ambazo yeye anavyofanya katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini alikuwepo na kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wananchi Dar es Salaam Young African, huku wakitazama mbinu za kocha Robertinho Oliveira, kwani yuko bora sana katika eneo la kiungo, huku mashabiki ni wengi wakiwa wanaimba nyimbo ya kumtaja Moses Phiri, Moses Phiri, hakika huyu ndio mkombozi wa Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba huku wakilitaja jina la Moses Phiri na wengine wakionyesha ishara ya kupiga saruti na kwa appreciate kile ambacho anachokifanya Moses Phiri. Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa umesheheni vigeregere kila kona, kila mtu akiwa analitaja jina la Moses Phiri. Hao ni mashabiki wa Simba na hao ndio wenye Simba yao, huku wakilitaja kocha Robertinho, kwa nini unatukera kumweka nje Moses Phiri? Kocha Robertinho anasema kwamba hizi ni mbinu za kikocha. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndo kama hivyo unavyokitazama hapo, kikiwa kinatoka sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ni kwa sababu ya kuwepo na fujo nyingi kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio wenye mamlaka ya soka hili la Tanzania na wenye kushiriki bodi ya ligi wakasema kwamba Wachezaji wa Simba watokee mlango wa Uhuru, na ndo kama hivyo unavyokitazama, hiko ni kikosi cha wana Lunyasi, hiko ndo kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hiko ni kikosi cha Simba Sports Club. Wanataranga hao wakiwa wanaondoka katika uwanja Benjamin William Mkapa, huku nyuso zao zikiwa zimejawa furaha na kiweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Hii ndiyo Simba, hii ndiyo wana Lunyasi, wao wametumwa kuja kupata matokeo. Mzee wa Objective Football limeonekana kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Namuona Jean Othos Baleke leo akifikisha magoli 6 huku akiwa nyuma ya goli moja kwa upande wa Max Nzengeli. Huyu naye pia alikuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha wananchi jana, waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Jean Othos Baleke huku akiwa na magoli 6 na kule wao wakiendelea kuimarisha magoli yakifungwa na Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri, kipenzi cha mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wakiwa ni wengi kweli kweli, huku wakishangilia baada ya matokeo ya ushindi kuyapata katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mashabiki wa Simba wakiwa wanaimba nyimbo huku wakilitaja jina la Moses Phiri, Moses Phiri, Moses Phiri kutokana na ubora wake ambao aliyeuonesha siku hii ya leo. Pasi bora kabisa kutoka kwa Luis Jose Miquissone, na pengine huenda ikawa hii ni pasi yake ya pili katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Singida Fountain Gate kule Singida Liti Stadium mkoani Singida. Moses Phiri aliweza kuipokea pasi kutoka kwa Luis Jose Miquissone na Moses Phiri kuweza kuipatia goli la ushindi. Hii ni mara ya pili Moses Phiri anaipeperusha bendera vizuri kwenye kikosi hiko cha Simba. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na kama unavyomtazama hapo, huyu ni Moses Phiri akiwa anashangiliwa na mashabiki, huku wengine wakilitaja jina lake kwa upana zaidi, wengi wakisema Moses Phiri, Moses Phiri mkombozi, umeweza kuikomboa Simba siku hii ya leo. Mchezo wa Singida Fountain Gate kule mkoani Liti, mkoani Singida, Moses Phiri aliweza kushinda goli la ushindi na kuipatia goli la kuongoza na mpira wa dakika 90 kutamatika. Simba iliweza kupata ushindi wa mabao 2-1, na hii leo imejirudia vile vile kama alivyofanya kule mkoani Singida. Yule ambaye aliyeweza kutoa pasi kwenye mchezo wa Singida Fountain Gate, na leo tena ameweza kutoa pasi na kumpasia yule yule aliyeweza kumpasia mchezo wa Singida Fountain Gate, si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Na Simba leo imetoka kidedea huku wakifikisha alama 15 za mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukumbuke kwamba Simba wao wapo katika nafasi nzuri huku wakibakisha mchezo mmoja mkononi, mchezo ambao uliweza kupa kiporo, kwani Simba walikuwa katika majukumu ya African Football League. Simba ana kiporo cha mchezo mmoja huku akiwasubiri Mashujaa kutoka pale mkoani Kigoma, na mchezo huo utaenda kupigwa pale pale katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Simba anaweza kweli kufua dafu katika viunga hivyo katika ardhi ya Kigoma. Tusubiri na tungoje kuona. Novemba 5 ndiyo ambayo inayongoja kwa hivi sasa, inayosubiriwa kwa 100%. Kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young African Gamondi naye pia alikuwa ni miongoni mwa watazamaji hii leo na kuja kutazama mbinu za wekundu wa Msimbazi, mbinu za kocha Robertinho Oliveira, nini ambazo yeye anavyofanya katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Lakini alikuwepo na kocha msaidizi wa kikosi hiko cha wananchi Dar es Salaam Young African, huku wakitazama mbinu za kocha Robertinho Oliveira, kwani yuko bora sana katika eneo la kiungo, huku mashabiki ni wengi wakiwa wanaimba nyimbo ya kumtaja Moses Phiri. Moses Phiri, hakika huyu ndio mkombozi wa Simba. Baadhi ya mashabiki wa Simba huku wakilitaja jina la Moses Phiri na wengine wakionyesha ishara ya kupiga saruti na kwa appreciate kile ambacho anachokifanya Moses Phiri. Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa umesheheni Vigeregere kila kona, kila mtu akiwa analitaja jina la Moses Phiri. Hao ni mashabiki wa Simba na hao ndio wenye Simba yao, huku wakilitaja kocha Robertinho, kwa nini unatukera kumweka nje Moses Phiri? Kocha Robertinho anasema kwamba hizi ni mbinu za kikocha. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndo kama hivyo unavyokitazama hapo, kikiwa kinatoka sasa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hii ni kwa sababu ya kuwepo na fujo nyingi kweli kweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndio wenye mamlaka ya soka hili la Tanzania na wenye kushiriki bodi ya ligi wakasema kwamba wachezaji wa Simba watokee mlango wa Uhuru, na ndo kama hivyo unavyokitazama. Hiko ni kikosi cha wana Lunyasi, hiko ndo kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hiko ni kikosi cha Simba Sports Club, wana taranga hao wakiwa wanaondoka katika uwanja Benjamin William Mkapa, huku nyuso zao zikiwa zimejawa furaha na kiweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Hii ndiyo Simba, hii ndiyo wana Lunyasi, wao wametumwa kuja kupata matokeo. Mzee wa Objective Football limeonekana kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Namuona James Otos Baleke leo akifikisha magoli 6 huku akiwa nyuma ya goli 1 kwa upande wa Max Nzengeli. Huyu naye pia alikuwa bora zaidi kwenye